Naam. Leo nitakuletea aina chache tu za viumbe ambavyo viko hatarini kutoweka milele. Nchi mbalimbali duniani ziliweza kuketi pamoja ili kuweza kulinda theluthi moja ya ardhi na maji ya dunia. Hata hivyo, kwa bahati mbaya, inaweza kuwa hatua hiyo imechelewa sana kwa spishi nyingi za wanyama. Muungano wa Kimataifa wa Uhifadhi wa Mazingira ulisema kuna zaidi ya spishi 87,000 zina uwezo wa kutoweka miaka ya hivi karibuni. Mojawapo ni vakwita. Majaribio ya kuwazalisha vakwita wakiwa chini ya mikono ya wanadamu yalishindikana. Mwanabiolojia kutoka Mexico alizungumza kuhusu mapambano yake ya miongo mitatu ya kumwokoa vakwita tangu walipogunduliwa mwaka 1958, na inakadiriwa kuwa ni takribani 10 pekee ndio waliosalia hai hadi hii leo. Miaka 5 iliyopita inakadiriwa idadi yao ilikuwa takribani 30. Vifo vya vakwita vinahusiana kwa ukaribu na uvuvi wa kibiashara, kwani wanakufa katika nyavu haramu zinazopelekea kuwapoteza aina hii ya viumbe. Aina nyingine ni saola. Kuna sababu kwa nini ng'ombe huyu mwenye pembe ndefu anajulikana kama nyati wa Asia. Alionekana kwa mara ya kwanza mwanzoni mwa mwaka 1990 na ilisherekewa kama ugunduzi wa kwanza wa mamalia mkubwa katika miaka ya 50. Kumekuwa na matukio manne pekee yaliyothibitishwa na mnyama huyo tangu wakati huo, na hivi sasa wingi wa wanyama hawa wamekuwa adimu zaidi. Kiumbe mwingine ambaye yuko hatarini kutoweka ni faru wa Sumatra. Mamalia huyu ni kielelezo cha kwa nini ukubwa wa idadi ya wanyama sio jambo pekee ambalo ni muhimu wakati wa kujadili jinsi mnyama huyu akiwa hatarini. Kuna vifaru wengi wa Sumatran kuliko vifaru wa Javan. Inakadiriwa kuwa chini ya vifaru 80 wa Sumatran wamesalia, wakiishi katika idadi ndogo iliyogawanyika. Vifaru wa Sumatran ni kiungo maalum cha zamani, tofauti na wanyama wengine katika familia. Wamefunikwa na manyoya marefu na wana uhusiano wa karibu zaidi na vifaru waliotoweka kuliko vifaru wengine walio hai hii leo. Kiumbe mwingine ni Intufado Baiano. Tangu moto mkubwa wa msitu ulipotokea mwaka 2015, ni mmoja tu aliyesalia huko porini. Ndege huyu ana asili ya msitu wa Atlantic ya Brazil, mojawapo ya viumbe vilivyogawanyika na kuharibiwa sana. Aina hii ilitambuliwa mwaka 1960 kutokana na kielelezo kilichojazwa kwenye jumba la makumbusho. Mnamo mwaka 2011, watafiti wa Brazil walikadiria kwamba kulikuwa na ndege hao 10 hadi 15, lakini hivi sasa amesalia kuwa mmoja tu. Kiumbe mwingine ni chui wa Amur. Amekuwa kwenye orodha ya aina ya wanyama ambao wako hatarini kutoweka toka mwaka 1996. Viumbe hawa waliwindwa kwa kiasi kikubwa sana hapo zamani na kupelekea kupoteza aina kubwa ya uzao wao. Aina nyingine ni mbwa mwitu mwekundu. Walionekana kupona kutokana na kutoweka porini, lakini idadi yao ilipungua tena baada ya kuongezeka kwa muda mfupi. Mbwa mwitu mwekundu ana kisa cha kushangaza. Moja spishi mbili za mbwa mwitu asili ya Amerika Kaskazini, mnyama huyo alitangazwa kutoweka porini mnamo mwaka 1980. Hata hivyo, vielelezo vya kutosha vilikuwa vimenaswa na wahifadhi ili kuanzisha mpango wa ufugaji ili kuhakikisha idadi hiyo inaongezeka tena. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Bye bye.